Seneta wa Busia Okiya Omtatah na watu wengine wanne wamewasilisha kesi mahakamani kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023.
Kwenye kesi hiyo iliyoorodheshwa kuwa ya dharura na ambayo iliwasilishwa leo katika mahakama ya Milimani, Omtatah amekosoa serikali kwa kujitwika majukumu ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA na bunge.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah amemshutumu Rais William Ruto kwa kulazimisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 kwa Wakenya. Kwenye kesi hiyo, seneta huyo anadai kuwa mswada huo unakiuka zaidi ya vipengee 30 vya katiba.
Behavior of the majority side in parliament, which has gone into bed with the executive, and you can hardly see a distinction, you'll find that parliament has lost its autonomy. Parliament has become a small appendix of the executive, and parliament does what the executive wants.
Omtatah anaitaka mahakama kuzuia spika wa bunge la taifa kuwasilisha mswada huo kwa rais iwapo utapitishwa na bunge. Kwenye kesi hiyo, Omtatah anataka serikali kuweka wazi deni la taifa ambalo anadai limeongezeka hadi zaidi ya shilingi trilioni 3.7.
So we must open up these debts and know what are we paying for. We cannot be taking money from poor people to go and pay off money that was stashed abroad. So that the next frontier is going to be a difficult fight over the debt, because we are not going to be paying debts that we don't know.
Aidha, seneta huyo anapinga ada ya kufadhili ujenzi wa nyumba, akisema matozo ya asilimia 3 yanayopendekezwa ni ya kulazimisha, kwani Wakenya hawana chaguo kuhusu aina ya nyumba wanayotaka au jinsi ya kutumia pesa zao.
There's no justification for taking money from one person and putting it in a pool and turning it into a lottery. A person has got the right to invest their money or to use their property the way they choose, as long as they don't violate the law.
Omtatah na wanaharakati wengine wanne Eliud Matindi, Michael Otieno, Benson Odiwuor na Blair Angima wameshtaki waziri wa fedha, mwanasheria mkuu na bunge la taifa. Kamishna mkuu wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini pia amehusishwa. Ruth Wambui, Darubini Wikendi.